I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord.
Haleluya. Tunalibariki jina lako Bwana. Ningependa tuchukue nafasi hii. Inua sauti yako mwambie Mungu ni asante. Maana amekufanya ibada siku ya leo. Ndiposa tuko mahali hapa kuliabudu jina lake. Tunakutukuza Bwana. Tunasema hakuna mwingine kama wewe. Haleluya. Tunalibariki jina lako Jehova. Kisema mtakatifu ni wewe. Ni wewe Yesu mtakatifu. Ni wewe Yesu umeinuliwa. Kuna mwingine kama wewe. Haleluya. Umenifanya ibada nikuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, umenifanya ibada nikuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, mamlaka na nguvu ninayo kufanya lolote utakalo, maana wewe upo ndani yangu, maana wewe upo ndani yangu, umenifanya
Umenifanya ibada nikuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, umenifanya ibada nikuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo, mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo, maana wewe upo ndani yangu, maana wewe upo ndani yangu, maana wewe upo ndani yangu.
Yesu, umenifanya Jehova,
Nikuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, umenifanya ibada nikuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, umenifanya ibada nikuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo, mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo, maana wewe upo ndani yangu, maana wewe upo ndani yangu. Umenifanya ibada nikuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, umenifanya ibada Nikuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako. Mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo. Mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo. Maana wewe upo ndani yangu, maana wewe upo ndani yangu.
Umenifanya ibada nikuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako. Umenifanya ibada yawe nikuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako. Mamlaka na nguvu ninayo kufanya lolote utakalo. Mamlaka na nguvu ninayo kufanya lolote utakalo. Maana wewe upo ndani yangu, maana wewe upo ndani yangu.
Umenifanya ibada nikuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako. Umenifanya ibada nikuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako. Mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo. Mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo. Maana wewe upo ndani yangu, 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 maana wewe upo ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Nachukua fursa hii kusalimu katika jina la Yesu kutoka mahali popote ambapo unatutazama katika TV hii ya Nisi TV. Majina yangu ni Reverend John Gatata kutoka kanisa la Gospel Outreach Salgaa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nakuja kwako na ujumbe ambao nimeupea kichwa milima ambao Mungu amependa tuwe tukipanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maandiko tunaona ya kwamba kuna milima kadhaa ambao Bwana, watu wa Mungu na mashujaa wa imani walikuwa wanapanda na walipanda. Na leo hii ndio ujumbe huu ninakuletea juu ya hii milima ambao Bwana anakusudia tuwe tukipanda. Wakati mlima unatajwa, inamaanisha ya kwamba ni challenge fulani, ni jambo kubwa ambalo kwa nguvu na uwezo wa mwanadamu ni ngumu, ni jambo linahitaji bidii nyingi, ni jambo linahitaji nguvu nyingi kupanda. Vile vile hivyo kuna majaribu na ambayo tunapitia katika maisha ambayo ni zaidi yetu, tunahitaji mkono wa Mungu. Bwana asifiwe sana. And when I talk about a spiritual mountain, I want you to understand that a spiritual mountain is different from the normal mountain that we see. Bwana asifiwe sana.
But just like the normal mountain, you require new skills and approaches, and each summit has different view than others. These peaks are about what we are becoming. Praise the name of the Lord. So today, we are going to see some of the mountains that God intends us to climb. The first mountain is the Mount Ararat. Mount Ararat. The Bible says in Genesis chapter number 8 from verse 1, Then God remembered Noah and every living thing and all the animals that were with him in the ark. And God made a wind to pass over the earth, and the waters subsided. So the fountain of the deep and the windows of heaven were also stopped, and the rain from heaven was restrained. And the waters receded continually from the earth. At the end of the 150 days, the waters decreased. Then the ark rested in the seventh month, the 17th day of the month, on the mountains of Ararat. This mountain is the mountain of preservations in trials. Maandiko yanaongea juu ya Noa, na si zote tunaelewa Noa. Mungu alimwambia Noa, jenga sabina. Akachukua muda mwingi kujenga sabina, watu wengine walimcheka, na baada yake akaingia mle ndani na wanyama pamoja na jamii yake. Na maandiko yanatuambia kwamba Mungu mwenyewe akaifunga ile sabina, na baada ya kuifunga mvua na gharika ikanyesha, na ile sabina ikaelea juu ya maji. Bwana asifiwe sana. Siku nyingi Noa alipokuwa katika hiyo meli, katika sabina, hakujua Mungu ana mpango gani. Aliona tu mvua inaendelea, aliona, hakusikia neno kutoka mbinguni. Bwana asifiwe sana. Hakuwa ameambiwa atakaa siku ngapi. So ndani ya ile sabina, mawazo ya Noa yalikuwa mwingi, lakini jambo moja tu alihitajika ni kukaa katika hiyo sabina kama vile Bwana alikuwa amemwahidi. Bwana asifiwe sana. Hata nasi pia wakati mwingine tunajikuta katika majaribu ambayo hata hatujui tutatoka siku gani. Sisi kwanza na uwezo wetu hatuwezi kutoka. Sisi wenyewe tumeng'ang'ana, hatujui. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka kukwambia kama vile maandiko inasema ya kwamba Mungu akamkumbuka Noa. Wapendwa, katika hiyo jaribu ambayo unapitia, usidhani ya kwamba Bwana amesahau. Bwana asifiwe sana. Na ni ombi langu kama vile alimkumbuka Noa wakati wake, hata na wewe Mungu atakukumbuka. Bwana asifiwe sana. Noa alikuwa mahali salama. Noa alilindwa na Mungu. Na hata na wewe katikati ya hiyo majaribu, Bwana anaenda kukulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlima huu Ararat ni mahali ambapo tunajikuta katika majaribu, lakini Bwana anatulinda na anatuokoa katika majaribu hayo. Leo hii wewe uliye katika mlima Ararat, kumbuka kama vile Bwana alikumbuka Noa, hata na wewe anaenda kukumbuka siku ya leo katika jina la Yesu. Mlima wa pili ambao kama Wakristo lazima tuupande ni mlima unaitwa Mount Moriah. Mount Moriah ni mahali tunaona katika kitabu cha Mwanzo 22, Mungu alimwamuru Abrahamu. Bwana asifiwe sana. Enenda ukamtoe mwanao wa pekee katika Mount Moriah. Moriah is a place of sacrifice, a place of tears. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hapo ni mahali ambapo mioyo yetu inajaribiwa. Bwana asifiwe sana. Mungu amemwambia Abraham, enda mtoe. Abraham hata hakuuliza.
Anakumbuka ya kwamba niligoja hii mtoto 25 years kabla hajakuja, na Mungu amesema enda umtoe. Bwana asifiwe sana. Awe sadaka. Moria ni mahali pa kilio. Moria ni mahali tunajaribiwa. Ilikuwa ni mpaka wakati alichukua kisu akitaka kumchinja mwanawe, ndipo Bwana akaingilia kati na akamwambia Abraham, usimchinje mwanao. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, I want you to understand na uelewe vizuri, Mungu anajaribu mioyo yetu na hii njia ya kumtolea dhabihu. Kumbuka, Mungu hawezi kupenda dhabihu ambao haija kugharimu, dhabihu ambao hausikii uchungu. Bwana asifiwe sana. Watu wanapenda kumtolea Bwana dhabihu ambayo it does not cost them. Daudi akasema siwezi kumtolea Bwana dhabihu that does not cost me. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Sometimes, wapendwa, the area in which God has tested us is in that area of giving. Maana wengine wanafikiri unatoa kwa ajili ya pastor. Wengine wanafikiri unatoa kupendeza watu. But let me tell you, kuna mama ambaye alitoa shilingi 2, 2 coins. Na Yesu akaona, akasema huyu ndiye ametoa. Wengine walitoa nyingi, lakini kwa sababu walitoa kwa majivuno, walitoa na sababu zao wenyewe. Huyu mama, he gave 2 shillings, the only ones that she had, and Jesus said, huyu ndiyo ametoa. Bwana asifiwe sana. Mount Moriah is a place of sacrifice. Wapendwa, unless we are able to sacrifice, Kujitolea. People have not even sacrificed their life to Christ. Wengine hata muda wao, you spend a lot of your time na mambo yako, you don't have time to God. Wapendwa, we need to sacrifice to God. Praise the name of the Lord. Mount Moriah, it is where the mountain where our hearts are tested. Bwana asifiwe sana. Unajua maandiko yalisema ya kwamba tujiwekee hazina mbinguni. Kwa maana gani? Maana mahali moyo wa mtu huko na mali yake iko hapo. Sasa Mungu anamjaribu na mali. Bwana asifiwe sana. Kumbuka, Wakristo lazima tupande mlima Moria, mlima wa kutolea Bwana dhabihu. Bwana asifiwe sana. Mlima wa tatu ni mlima unaitwa Sinai. Mlima Sinai inaitwa the Mountain of Revelation. In Exodus 19 verse 17. Sinai, and Moses brought the people out of the camp to meet with God. And they stood at the foot of the mountain. This is Mount Sinai. This is the place where God meets with his people. Praise the name of the Lord. Maandiko inatueleza ya kwamba na Musa akaleta watu wake wakutane na Mungu. This is a place of revelation of who God is and who we are. Bwana asifiwe sana. And when people saw the mountains of fire, felt the earthquake and heard all thundering voice of God, the Bible says they trembled with fear. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipokuja pale wakasikia matendo ya Mungu. Now Mount Sinai was completely in smoke because the Lord descended upon it in fire. Its smoke ascended like the smoke of furnace, and the whole mountain quaked greatly. When these people saw this, the Bible said they greatly feared God. Bwana asifiwe sana. Before this, they had seen signs and wonders. Mungu alikuwa amewapitisha bahari ya Shamu, wameona vile aliwatoa Misri, walikuwa wameona mambo mengi, but I want to tell you, they had never come face to face with God. It is only out at Mount Sinai where you will come face to face with the living God. It is a place of meeting God. Wapendwa, kama Wakristo tunafaa kuelewa Mungu anakusudia Tumemuona, tumemsikia, lakini tunahitaji kukutana na Mungu ana kwa ana. It is a place of intimacy. God is available, but we must get to that place of intimacy in the name of Jesus Christ. And today God is calling you and me to Mount Sinai to know who God is, so that we can meet with God ana kwa ana katika jina la Yesu. Number 4 is called Mount Pisgah. In Deuteronomy chapter number 3, verse 27. This is the mountain, we call it the mountain of dreams. Deuteronomy 3:27. The Bible says, go up to the top of Pisgah and lift your eyes toward the west, the north, the south, and the east. Behold it with your eyes, for you shall not cross over this Jordan. Hapo ni mahali Musa baada ya kuongoza wana wa Israeli, Bwana amemleta katika mlima huu na mahali akamwambia, basi sasa angalia kusini, angalia kaskazini, angalia. It is a place of dreams. It is where you see. Bwana asifiwe sana. The Bible says aliambia Abraham, the far you see, mbali utaona itakuwa yako. This is about seeing. Bwana Yesu asifiwe sana. Vision is essential for attainment. We must come to a place where we are seeing. Bwana asifiwe sana. It is a place where we shall see all that is ours in Christ. Praise the name of the Lord. In Hebrews 11, verse 32, it talks about the kings and judges who through faith conquered kingdoms, administered justice, and gained what was promised. Yes, God has promised it to them, but they had to go forward and possess it. Bwana asifiwe sana. Victory will come only when we shall be ready to go forward, when we shall be ready to rise to Mount Pisgah, where we shall be able to see what is ours in Christ. Bwana asifiwe sana. God will reveal things that are hidden in Christ, which are ours when we climb Mount Pisgah. Praise be to God. And then Mount Calvary. Mount Calvary, this is the mountain of denial. In Luke 23 verse 33, huu mlima wa Calvary ndio mahali Yesu aliposulubiwa. Maandiko inasema, when they had come to the place called Calvary, there they crucified him and criminals, and one of the right hand and the other on the left. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni mlima ambao tunafaa kupanda kila siku ili tuweze kujikana. Bwana Yesu asifiwe sana. This is the mountain where we must die to ourselves, where we must suffer injustices of life, wrestle with materialism, and accept to be humble before God. Kama Mkristo, mlima wa Kalvari ni mlima ambao tunafaa kupanda. Luke 9 verse 23 and 24 inasema, then he said to them all, if anyone desires to come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. For whoever desires to save his life will lose it, but whoever loses his life for my sake will save it. This is the mountain of denial. Jesus says, whoever desires to follow me, he must fast. He must first be ready to lose. Praise the name of the Lord. Whoever desires to save his life, he must be ready to lose it. But whoever loses his life for my sake will save it. Praise be to God. Hallelujah. So sometimes as Christians, we must deny ourselves and let Christ rise in us. Kama Wakristo, Wacheni Kristo aonekane. Wengi wetu tumechukua utukufu wa Mungu hadi Kristo mwenyewe haonekani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Yesu alifika pale msalabani, alisulubiwa pamoja na waizi. Kama Wakristo ni lazima tuwe watu ambao na tuombe Mungu atupee uwezo wa kustahimili majaribu mengine kama hayo, ili anapokuja we are ready to take it without complaining. Bwana asifiwe sana. But most of us tuna complain, we are not ready even to follow the example of Jesus. Mount Calvary, that is the place of denial. Mkristo kila siku tupande mlima Calvary, where we deny ourselves kila siku. Bwana asifiwe sana. Now today we have talked about mountains that Christ and the Bible has want us to climb, spiritual mountains. Are you ready today to climb the five mountains that God has asked you to climb today? Mount Ararat. Are you relying on God in your trials? Mount Moriah. Have you surrendered what you love most? Like Abraham, he surrendered his son. Mount Sinai. Are you ready to seek a new revelation with God? Mount Pisgah. Are you seeing visions to possess? Or Mount Calvary? Are you fellowshipping with Christ in self-denial? Let us pray and draw near to God and ask Him for more faith and power to be spiritual champions for the kingdom of God. Praise the name of the Lord. From wherever you are watching us this day, it is my prayer. I don't know which mountain you have climbed, but I pray that the Spirit of God and the grace of God shall be sufficient upon your life so that you may be able to endure in the name of Jesus Christ. Ombi langu siku ya leo, toka mahali unaniona, kama vile Noa alivyokuwa katika ile merikebu Sabina, alikuwa kwenye giza, alikuwa hajui, alikuwa hajasikia hata sauti. Hata na wewe labda umepitia majaribu siku nyingi, haujui ni lini yataisha, umebaki kumlilia Mungu. Ninaomba Bwana akukumbuke kama vile alimkumbuka Noa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda hata wewe ni mmoja ambaye Bwana amenenea katika maisha yako kama alivyomnenea Abrahamu, akamwambia mtoe mwanao wa pekee. Labda kuna kitu Mungu amekuambia utoe, pengine kwa sababu ya kazi ya Mungu, kwa sababu ya huduma, labda ni kwa sababu ya maskini fulani wa area ya kwenu, na lakini umekwama naye tu. Leo nakuomba katika jina la Yesu, ukirelease hiyo kitu ambao Mungu amekuamuru kufanya, utaona mkono wa Mungu. Maana maandiko inasema Abraham alipoenda kumchinja mwanawe, Mungu alisema usimtoe mwanao, akaprovide. Na Abraham akasema you are Ebenezer. May God be Ebenezer to you this day in the name of Jesus Christ. From wherever you are watching us, may God be your Ebenezer today. But be ready to sacrifice. Praise the name of the Lord. Mount Moriah, it is where our hearts are tested. Praise the name of the Lord. And just like Moses, it is my prayer today that you will be able to climb Mount Pisgah so that you can see what God has in store for you in the name of Jesus Christ. Are you also ready? This morning it is my prayer that God will direct you to Mount Sinai, where you will meet God face to face in the name of Jesus Christ. And today also I pray for you that as you go to Calvary, a place of denial, the grace of God shall be sufficient upon your life in the name of Jesus Christ. So dear viewers, from where you are watching us, may God bless you and thank you for watching us and listening to us. In Jesus' mighty name I pray and do believe. Labda uko pale haujampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako, leo nakupea nafasi ya kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Omba tu ombi hili nyuma yangu na Mungu atakubariki. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako siku ya leo. Nimetambua mimi ni mwenye dhambi.
Ninaomba Bwana unisamehe dhambi zangu. Nimekiri leo na kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. E Bwana uniokoe. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. May God bless you. Continue watching us.